Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha uweze kuandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili tunaposoma Biblia na wewe unapata nafasi ya kufuatilia na kuandika yale mambo muhimu yanayokugusa moyoni. Kumbuka siku zote unaposoma Biblia, ukiona kuna habari umeisikia na imekugusa sana, au kuna habari umeisoma imekugusa zaidi, au kuna mistari imekugusa zaidi ya mistari mingine yote, jua mahala hapo ndipo Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huo. Hakikisha unapaandika pembeni. Lakini hata kama ikitokea umesoma Biblia kitabu kizima, sura nzima na hujaielewa chochote, usikate tamaa. Rudia tena kusoma tena na tena kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, utaelewa. Maana neno la Mungu huwezi kulielewa muda wote. Utalielewa pale tu ambapo Mungu ameruhusu kufunuliwa kwako kwenye maisha yako. Hivyo usikate tamaa, tuendelee kusoma neno. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Yoshua na leo tutasoma sura ya 5 na sura ya 6. Tusali ili tuanze rasmi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa tunaendelea kusoma neno lako la uzima. Tunakukaribisha mahali hapa Roho Mtakatifu. Tunaomba utusamee dhambi zetu na makosa yetu. Tunaomba utusimamie tunaposoma neno lako, utuwezeshe tuweze kulielewa katika sifa na utukufu wako. Hekima yako ijifunue ndani yetu pamoja na uwezo wa nguvu zako Roho Mtakatifu, ili kila mmoja akajengwe kwa neno hili la uzima na kila mmoja akaimarishwe katika sifa na utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Yoshua ambapo leo tunasoma ile sura ya 5 na ile sura ya 6, ambapo katika sura ya 5 ya kitabu cha Yoshua tutaangalia juu ya wana wa Israeli wanatahiriwa huko Gilgali. Pia tutapata nafasi ya kuangalia Pasaka ya kwanza katika nchi ya Kanani. Pia tutaona kutokewa na mkuu wa jeshi la Bwana. Katika ile sura ya 6 ya kitabu hichi cha Yoshua tutakuwa tuna mambo makubwa mawili ya kuyaangalia. Kwanza tutaangalia ibada ya vita kuzunguka Yeriko. Je, umewahi kusikia kile kisa cha Waisraeli kuzunguka ukuta wa Yeriko? Basi tutakipata siku ya leo katika ile sura ya 6. Lakini pia tutapata nafasi ya kuangalia jamaa ya Rahabu ya okoka. Je, umewahi kusikia kisa cha kahaba Rahabu aliyeokoka huko Yeriko? Basi leo nacho utakisikia katika sura ya 6 ya kitabu cha Yoshua. Wapendwa, haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 5. Ikawa wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi, na wafalme wote wa Wakanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Haaralothi. Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume, hao watu waume wote waendao vitani, walikufa katika bara njiani, baada ya wao kutoka Misri. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa. Lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri, hao hawakutahiriwa. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia, kwa sababu hawakuisikiza sauti ya Bwana. Nao ndio Bwana aliyowapia ya kwamba hatawaacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali. Na watoto wao aliowainua badala yao ndio hao aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakuwatahiri njiani. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake maragoni hata walipopoa.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni, katika nchi tambarare za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku iyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, La, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya vivyo. Mlango wa 6. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani, akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele, wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana liuzunguke huo mji, likauzunguka mara moja. Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana. Na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta. Nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 Makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu. Nanyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele, na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo. Naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote.